Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Tunaendelea na halaka zetu tukiwa katika halaka namba 7 katika kubainisha uhalifu uliofanywa na ndugu Adamu dhidi ya watu wa sunna masalafi. Nimetangulia kutaja katika halaka zilizotangulia uhalifu wake dhidi ya elimu ya jarhu na taadili, na kuanzia halaka hii nitaanza kuelezea jinai aliyoifanya Adamu dhidi ya masalafi, watetezi wa elimu ya jarhu na taadili, kutokana na uharibifu wa wazushi. Na nimegawa uhalifu wake huu katika vipengele vikuu vinne. Kipengele namba 1 au kipengele cha kwanza ni kudai kwake masalafi, ni kudai kwake kwamba masalafi wana uhizbia na wana taasub kwa baadhi ya mashekhe. Yeye Adamu amewatuhumu masalafi kwamba wana uhizbia na wana taasub na baadhi ya mashekhe, na mimi nitanukuu maneno yake katika hilo. Anasema Adamu Abu Mus'ab hadahu Allah, mimi kwa kuwa wengi wenu ni wanafunzi wangu, sitamani niwaseme maneno mabaya, kwa sababu naona bado nina nafasi ya ulezi kwenu, na bado nina nafasi ya nasaha kwenu, na bado nina nafasi ya maelezo kwenu. Sitaki niwabandike majina mabaya mabaya, najiona kwamba nitakuwa na wadhulumu kwa kufanya hivyo. Lau kama ningetaka kuwaita mahizbi, ningeweza kutoa sababu za kuwaita mahizbi, na sababu hizo ninazo na njia hiyo ninayo.
Mimi kwa kuwa wengi wenu ni wanafunzi wangu, sitamani niwaseme maneno mabaya, kwa sababu naona bado nina nafasi ya ulezi kwenu, na bado nina nafasi ya nasaha kwenu, na bado nina nafasi ya maelekezo kwenu. Sitaki niwabandike majina mabaya mabaya, najiona kwamba nitakuwa na wadhulumu kwa kufanya hivyo. Lau kama ningetaka kuwaita mahizbi, ningeweza kutoa sababu za kuwaita mahizbi, na sababu hizo ninazo na njia hiyo ninayo.
Maneno yake haya utaona kwamba amethibitisha kwamba kuna uhizbia kwa masalafi, na lau kama angetaka kuwaita mahizbi angeweza, na angetoa sababu za kuwaita mahizbi, na sababu hizo za kuwaita na njia hiyo yeye anayo ya kufanya hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba hapa amewatuhumu kuwa wana uhizbia. Lakini pia sehemu nyingine ya maneno yake akasema, lakini ukirejea kwa wale ambao wameitwa maswafika juu ya msingi huu, watakwambia ni wajibu kurejea kwa wanawazuoni, lakini ukiwauliza nani wanawazuoni, basi wao wanataka wawili tu, hawataki watatu, wala hawataki kusikia kwa mwingine yoyote kinyume na hao wawili, Sheikh Ubaidi na Sheikh Rabi. Ukiwatajia wao arrujuu ila alulama, tafsiri yao wao ni hawa wanawazuoni wawili, hawataki mwingine yoyote. Watakwambia hawa ndio wasomi wakubwa, hawa ndio wanajua fitna zote, watasema kadha wa kadha. Lakini muradi wa Allah aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ilikuwa maana yake ni hizi za haya makundi mawili niliyoyataja.
Lakini ukirejea kwa wale ambao wameitwa masaafika juu ya msingi huu, watakwambia ni wajibu kurejea kwa wanazuoni. Lakini ukiwauliza nani wanazuoni, basi wao wanakusudia watu wawili tu, hawataki watatu, hawataki kusikia kwa mwingine yoyote kinyume na wao wawili. Al-Imam Al-Wadi'i, Sheikh Muqbil, afwan, sio Al-Imam Al-Wadi'i, Sheikh Ubaidi Al-Jabiri na Sheikh Rabi' Ibn Hadi Umairi Al-Madkhali. Ukiwatajia wao arrujuu ila alulama, tafsiri yao wao ni hawa wanazuoni wawili.
Hawataki mwingine yoyote, watakwambia hawa ndio wasomi wakubwa, hawa ndio wanajua fitna zote, wanajua kadha wa kadha.
Manake hapa anaonesha kwamba hawa masalafi, yani hawa ambao huko katika maneno yake ya nyuma tuliyoyataja, ambao amewatuhumu wana uhizbia, hawa hapa amewatuhumu kwamba wana taasub na baadhi ya mashekhe, wana taasub na baadhi ya mashekhe, na mashekhe wenyewe ni Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahimahullah na Sheikh Rabi' Al-Madkhali hafidhahullah ta'ala. Maneno mengine akasema huyo huyo Adamu katika sehemu nyingine anasema yametokea makundi sasa hivi hayataki tena mrejee kwa al-Imamu Fauzani, hamtajiwi tena sasa hivi Abdul Muhsin Abbad, hamtajiwi akina Ali Al-Faqih, hamtajiwi wale wanazuoni ambao wamelelewa na wale wanawazuoni wakubwa au walikuwa pamoja na wale wanawazuoni wakubwa, hamtajiwi tena sasa hivi.
Yametokea makundi sasa hivi hayataki tena mrejee kwa al-Imamu al-Fauzani, hamtajiwi tena sasa hivi Abdul Muhsin al-Abbadi, hamtajiwi wakina Ali al-Faqih, hamtajiwi wanawazuoni wale ambao wamelelewa na wale wanawazuoni wakubwa au walikuwa pamoja na wale wanawazuoni wakubwa, hamtajiwi tena sasa hivi.
Manake haya yanatilia mkazo maneno tuliyotangulia kuyanukuu kwamba hamtajiwi tena hawa, bali mnatajiwa hawa mashekhe wawili tu, Sheikh Ubaidi na Sheikh Rabi' hafidhahullahu ta'ala na Sheikh Ubaid rahimahullah, na kwamba mnawakimbiza watu pia. Inalazimu maneno haya kwamba masalafi wanawakimbiza watu kwa wanawachuoni wengine. Ndio maana hapa ametaja, amesema hamtajiwi tena akina Al-Fauzani, hamtajiwi tena akina Abdul Muhsin Al-Abbadi na wengine. Na mfano wa maneno haya ameyasema bwana mmoja anaitwa Salah Al-Adan. Salah Al-Adan ametoa sauti na yeye akizungumza maneno mfano wa haya. Sasa sijui kwamba Abu Mus'ab na yeye amenukuu huko au ni vipi. Sasa majibu yetu sisi juu ya tuhuma hizi na maneno mabaya haya na uhalifu huu dhidi ya masalafi kwa ndugu huyu Adamu, Allah amuongoze, yatakuwa katika aujuhi tano. Wajhu wa kwanza tunamwambia Adamu, hebu weka wazi huo uhizbia na taasubi waliokuwa nayo masalafi, na ulete uthibitisho wa hayo utakaoyasema. Si kuweka wazi tu, yani si kusema tu mujarrad wa kusema, seme kwa uthibitisho, kwa sababu wewe umetuhumu tu bila ya uthibitisho na bila ya kuweka wazi. Sasa kama wewe ni mkweli katika hayo madai yako kwamba kuna uhizbia na ungetaka wewe kuwaita mahizbi ungeweza, na unazo hizo sababu za kuwaita mahizbi na njia hiyo unayo. Sasa tunakuomba au tunataka kutoka kwako uweke wazi uhizbia wa masalafi hao unaowatuhumu kwamba wana uhizbia, lakini vile vile tunataka uthibitisho wa huo uhizbia wao. Je, ni kweli ni uhizbia au ni uhizbia kwako wewe kwa sababu hujui maana ya uhizbia na hujui ni nini usalafi wala ni nini uhizbia, unazungumza tu. Sasa taja uhizbi wa masalafi hao na watuhumu kuwa wana uhizbia, ambao umesema kwamba lau ungetaka ungewaita mahizbi, na njia hiyo unayo na unazo sababu za kuwaita hivyo. Huo ni wajhu wa kwanza. Wajhu wa pili, kudai kwako kwamba masalafi wanaposema kurejea kwa maulamaa wanakusudia mashekhe wawili tu, Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah na Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala. Maneno haya ni ya uongo na uongo huu uko wazi. Wa illa lete ushahidi, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete ushahidi. Ni wapi masalafi wameyasema maneno hayo? Ni wapi masalafi wamesema kwamba sisi haturudi isipokuwa kwa Sheikh Rabi na Sheikh Ubaidi peke yake? Lete uthibitisho wa maneno hayo. Halafu kwani wewe, mimi nataka nikuulize swali moja, kwani wewe kadhia yako ilipelekwa kwa Sheikh Rabi'? Wewe kadhia yako ilipelekwa kwa Sheikh Ubaidi? Hebu waambie masalafi, kadhia yako wewe ilipelekwa kwa nani? Ilipelekwa kwa nani? Kwani wewe kadhia yako ilipelekwa kwa Sheikh Ubaid? Kadhia yako haikupelekwa kwa Sheikh Ubaid wala haikupelekwa kwa Sheikh Rabi', na walikuwepo.
Na tayari walikuwa ni maimamu, wanajeruhi, wanaadilisha, na zinachukuliwa jarhu zao. Na wewe ni mmoja katika wale ambao ulichukua jarhu zao kwa Yahya al-Hajuri, kwa Abul Hasan al-Ma'ribi na kwa wengine. Lakini kadhia yako wewe haikupelekwa kwa Sheikh Rabi'i wala haikupelekwa kwa Sheikh Ubaid. Sasa vipi kwamba hawa wanacha kadhia zote zipelekwe kwa Sheikh Rabi'i na zipelekwe na kwa Sheikh Ubaid? Lete uthibitisho wa madai hayo, wa illa wewe utakuwa ni katika kadhabun, katika waongo. Huo ni wajhu wa pili. Ama wajhu wa tatu, mimi nitaka nikuulize wewe Adamu, kwani kurudi kwa maulama, watu wanaposema turudi kwa maulama, wewe unafahamu vipi? Ni kurudi kwao katika kadhaya tu peke yake? Kwa sababu wewe unanukuu hapa kwamba hawa hawataki yani unasema kwamba hawa wao hawataki shekhe yoyote zaidi ya Sheikh Rabi'i na Sheikh Ubaidi. Kwa nini? Kwa kigezo kwamba hawa ndio wasomi wakubwa, hawa ndio wanajua fitina zote, watasema kadha wa kadha. Kwani wewe ufahamu wako kwamba watu wanarudi kwa maulama zinapotokea kadhaya tu peke yake? Kwani kusomesha vitabu vya maulama si kurudi kwao? Kuwasomesha wanafunzi vitabu vya maulama si kurudi kwao? Sasa unaona kwamba huu ni uongo, au hufahamu wewe maana ya kurudi kwa maulama? Yani kurudi kwa maulama na kuwaunganisha watu au kuwaunganisha wanafunzi na maulama, wewe hujafahamu huu mustalah maana yake. Ndio maana umeyasema maneno haya, ndio maana umesema kwamba sasa hivi hamrejeshwi tena kwa Sheikh Al-Abbadi, hamrejeshwi tena kwa Sheikh Fauzani, hamrejeshwi tena kwa Sheikh Ali Al-Faqih, kwa sababu hujui maana ya kurudi kwa wanawachuoni. Lakini kurudi kwa wanawachuoni ni kurudi kwao katika kadhaya, yani kurudi kwa wanawachuoni katika kadhaya ni sehemu ya kurudi kwa wanawachuoni. Lakini kusomesha vitabu vyao, kuchukua fatawa zao katika mambo mbalimbali, hizi zote ni kurudi kwa wanawachuoni. Na haya walillahi alhamdu kwa mashekhe zetu yanapatikana, yapo. Mimi nitatolea mfano Markaz Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab kuna darsa za halakati baada al-maghrib kinasomeshwa kitabu at-tauhid, yani mulakhas ya sharhu ya kitabu at-tauhid, ambao mulakhas huu hii ni sharhu ya al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala. Inasomeshwa sharhu kashfi shubuhat, inasomeshwa sharhu kashfi shubuhat ambayo ni sharhu ya al-Imam al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala. Inasomeshwa Ittihafu al-Qari ambayo ni sharhu ya sharhu sunna ya al-Barbahari anayosomesha Sheikh Munawi, sharhu sunna kwa sharhu ya al-Imam al-Fawzani. Sasa wewe unasemaje watu hawatajui tena Sheikh Fauzani, hawarudishwi tena kwa Sheikh Fauzani, wakati vitabu vyake vinasomeshwa? Na kusomeshwa vitabu vyake na kusomwa maneno yake ni moja kati ya kurudi kwa wanawachuoni. Ukija katika masomo yanayosomeshwa darasani, kunasomeshwa pale Mustalahul Hadith, kitabu min atyabil minah, ambacho sehemu ya watunzi wa kitabu hichi ni Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala. Inasomeshwa pale Al-Mulakhas katika fiqh, Al-Mulakhas al-Fiqhi ya Al-Allama Al-Fawzan, miaka mitatu ya thanawi inasomeshwa kitabu hicho. Inasomeshwa Sharh Aqidati al-Wasitiyya ya Al-Imam Al-Fawzan, inasomeshwa Markaz Umar. Sasa wewe vipi useme kwamba hawatajiwi tena wanafunzi al-Imam al-Fawzan, hawatajiwi tena wanafunzi al-Imam Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad? Huu ni uongo na ni kuwatuhumu mashekhi kwa yale wasiokuwa nayo. Ukija diploma katika vitabu vinavyosomeshwa katika usulu da'wa ni kitabu cha Al-Allama al-Fawzan Al-Ajwibatu al-Mufida, Al-Ajwibatu al-Mufida an as'ilati al-manahij al-jadida. Kitabu hichi kinasomeshwa mustawa wa 4 katika somo la usulu da'wa pale Markaz Umar ibn al-Khattab kwenye kitengo cha diploma. Sasa vipi wewe useme kwamba wanafunzi hawatajiwi tena al-Imam al-Fawzan, hawatajiwi tena Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, wakati vitabu vyake vinasomeshwa na mashekhe zetu siku zote wanatutajia Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, wanatutajia Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad. Sasa haya maneno ni ya uongo. Unatakiwa uangalie unachokizungumza na unatakiwa umuone haya Allah tabaraka wa taala kwa hayo unayoyazungumza.
Kama hufahamu maana ya kurudi kwa wanawachuoni, basi ndio tunakufundisha hivi kwamba kurudi katika kwa wanawachuoni katika kadhaya ni sehemu ya kurudi kwao, lakini kusomesha vitabu vyao, kuchukua fatawa zao katika masaili mbalimbali, huku kote ni kurudi kwa wanawazuoni. Nukta ya nne katika majawabu yetu tunasema, ikiwa unakusudia kuwaambia watu kuwa ni mahizbi, yani kama unakusudia kuwaambia watu ni mahizbi kwa sababu wanarejea kwa Sheikh Rabii al-Madkhali na kwa Sheikh Ubaid rahimahullah kuhusu hali za watu, kama unasema huo ndio uhizbia, kurudi kwa mashekhe hao wawili kuhusiana na hali za watu na kadhaya mbalimbali, kama unakusudia huo ndio uhizbia, basi tunakwambia umekosea sana katika hili, umelikosea sana jambo hili, yani umefanya makosa makubwa katika maneno yako haya, kwa sababu kuwarejesha watu kwa mashekhe hao wawili kuhusu hali za watu, hili ni katika kulirudisha jambo kwa watu wake, kwa sababu kadhaya zinatofautiana na maulama wanatofautiana. Kuna ulama wa fiqhi, kuna ulama wa tarikh, kuna ulama wa lugha, kuna ulama wa hadithi, kuna ulama, kila mwanachuoni ana fani yake, na kila mwanachuoni anarudishiwa kadhia inayomhusu yeye kulingana na takhasusi yake, kulingana na takhasusi yake. Sasa kulirudisha jambo au kuzirudisha kadhaya na kutaka kujua hali za watu kwa hawa mashekhe wawili ni katika kulirudisha jambo mahala pake. Au labda pia kama hili hulijui, huenda wewe katika ilmu yako unadhani, labda pengine unadhani kwamba kila kadhia inarudishwa kwa kila mwana wa chuoni. Sisi tunakwambia si hivyo. Kila kadhia ina maulama wake ambao kadhia zinarudishwa kwao. Sasa mimi nitaka nisome hapa maneno ya al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala na maneno ya al-Imam Muqbil kuhusiana na kuzirudisha qadhaya kwa Sheikh Rabi' al-Madkhali. Al-Imam al-Albani rahimahullah anasema قضية الاختصاص اليوم عرفت قيمته أكثر من كل زمن مضى من قبل. قضية ya ikhtisas, yani ikhtisas katika masala fulani ambaye huyo mutakhassis yale yanayofungamana na hilo alilotakhassusi nalo yatarudishwa kwake. Qadhiya hii imejulikana kima chake zaidi min kulli zamanin madha min qabl, katika kila zama zilizotangulia huko kabla. Wa in kana hadha kana ma'rufan 'inda ulama'i almuslimin fafihim almufassirun fihim almuhaddithun fihim alfuqaha la ya'tadi ahaduhum 'ala al-akhar, havuki mipaka mmoja kwa mwingine. Kwa maana wale fuqaha wao watalazimiana, zitarudishwa kwao au watasimamia zile kadhaya zinazohusiana na fiqh. Muhaddithun wao watasimamia kadhaya zinazofungamana na hadithi. Mufassirun watasimamia kadhaya zinazofungamana na tafsiri. Hakuna anayevuka mipaka kwa mwingine. Kisha akaendelea kusema al-Imam Shafi'i, wama adrakum mal Imam Shafi'i nadiratu az-zamani fi fahmihi lil-islam fahman sahiha lakin al-amra amru takhassusin, lakini jambo ni jambo linalofungamana, ni jambo la takhassus. Yaqulu litilmidhihi Ahmad ibn Hanbal. Angalia, al-Imam Shafi'i amelirudisha jambo kwa mtu wake ambaye ni mutakhassis. Anasema kumwambia al-Imam Ahmad, ya Ahmad, antum a'lamu minni bil hadith, fa idha jaaka al hadithu sahihan fa'alimni bihi, nyinyi ni wajuzi zaidi wa hadithi, munajua hii ni sahihi, hii ni dhaifu, hii ni maudhuu, hii kadha wa kadha. Basi ikiwajilieni nyinyi hadithi sahihi, ikikujia wewe hadithi sahihi, nifundishe na mimi hadithi hiyo. Idha jaaka alhadithu sahihan fa'alimni bihi sawa'un kana hijaziyan am iraqiyan am shamiyan am misriyan. Hadha huwa alqawlu arrajih. الرجل لا يتعصب، هو أصله عراقي ثم انتقل إلى مصر وصار له فقه آخر هناك في مصر، فلما كان هناك في العراق وفي بغداد قال لأحمد بن حنبل أنت أعلم مني بالحديث. Amelirudisha jambo kwa watu wake, amejua kwamba al-Imamu Ahmad yeye ni mutakhassis katika jambo hilo, ndio maana akalirudisha jambo hilo kwake, kumwambia anta a'lamu minni bil hadith.
Wa huwa tilmidhuhu fa idha jaaka alhadithu sahihan faakhbirni bihi sawa'un kana min alhijaz au min aliraq au min alsham au min misr. Idhan alqadiyatu qadiyatu takhassus. Kwa hiyo qadhiya ni qadhiya ya takhassus, kwa maana kila qadhiya itarudishwa kwa mwanachuoni wake ambaye ni mutakhassis katika masala hayo. Kwa hiyo kuwaambia watu au zinaporudishwa qadhaya kwa wanawachuoni hao wawili tu katika yale yanayofungamana na hali za watu, jambo hilo si uhizbia, bali hiyo ndiyo ilmu na ndiyo kufuata misingi ya elimu walioiweka wanawachuoni wetu, na hiyo ndiyo njia ya wenye akili na werevu na wenye kuyaendea mambo kwa misingi yake. Na hilo ni kwa sababu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala amelishuhudia hilo kwa Sheikh Rabi'. Al-Imam al-Albani amelishuhudia hilo kwa al-Imam Rabi' al-Madkhali hafidhahullahu ta'ala, bali wamelishuhudia hilo wanawachuoni wakubwa akiwemo al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Katika maneno yanayopokelewa kwa al-Imam Ibn Baz, anamwambia al-Imam Ibn Baz, anamwambia Sheikh Rabi' kwamba rudda walau akhta Ibn Baz, fanya rad hata kama aliyekosea ni Ibn Baz, mrudi. Sasa wewe unashangaa nini? Unastaajabishwa na nini kurudishwa hizi qadhaya kwa al-Imam Al-Rabi' Al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala? Bali al-Imam Al-Albani amemsifu Sheikh Rabi' kuwa ndiyo hamilu rayat jarhi wa ta'dil, kwamba yeye ndiye aliyebeba bendera ya jarhu na ta'dili katika zama hizi kwa haki, kwa haki. Rudi katika sauti ya al-Imam Al-Albani, Sharit al-Muwazanat Bid'ul Asri, tayasikia maneno haya. Al-Imam Muqbil rahimahullahu ta'ala anasema kuhusu Sheikh Rabi': min absari an-nas bil jama'ati wa bidakhani al-jama'ati fi hadha al-'asr al-akh al-Sheikh Rabi' ibn Hadi hafidhahu Allah. Min absari an-nas bil jama'at, mtu ambaye ana ujuzi zaidi na haya makundi makundi. Wa bidakhani al-jama'ati fi hadha al-'asr, na ule moshimoshi uliopo katika hizi jamaati katika zama hizi, mjuzi zaidi wa haya makundi makundi na ule moshi uliopo katika makundi yao, kwa maana zile bidaati zao na mabaya yao walionayo katika zama hizi, anayejua zaidi hayo ni al-akh al-Sheikh Rabi' bin Hadi hafidhahu Allah, ni ndugu yangu Sheikh Rabi' bin Hadi hafidhahu Allah ta'ala. Man qala lahu Rabi' ibn Hadi innahu hizbiyyun fasayankashifu lakum ba'da ayamin annahu hizbiyyun, yoyote yule ambaye atasema kwake yeye Sheikh Rabi' kwamba Sheikh Rabi' akasema fulani ni hizbi, fasayankashifu lakum ba'da ayyam, itakaa wazi, itakuwa wazi kwenu nyinyi baada ya masiku kadhaa, innahu hizbiyun, kwamba mtu huyo ni hizbi. Satadhkuruna dhalika, mtalikumbuka hili. Rudi katika sauti al-as'ilatu as-saniya li'allamati ad-diyar al-yamaniya, as'ilatu shabab at-Taif. Sasa uko wapi uhizbia wa wanaozirudisha qadhiya kwa Sheikh Rabi' al-Madkhali? Uko wapi uhizbia wao ewe Adamu? Uko wapi uhizbia wao? Kwa hiyo ni nukta namba 4. Nukta namba 5 ambayo ni nukta ya mwisho, ambayo ni wajhu wa mwisho katika kumjibu kwake ndugu huyu Adamu, tunamwambia mbona huu hizbia unaonasibisha kwa masalafi ndio ambao wewe unautangaza katika sauti zako? Wewe si ndio uliosema ukiwajeruhi baadhi ya maduati kisha wanafunzi wao tutawasaidia vipi? Si ndio wewe uliosema kwamba ukimjeruhi fulani, ukimjeruhi mtu, wale wanaomzunguka na wanaorejea kwake utawasaidia vipi? Wewe si ndio uliosema maneno haya? Sasa huu si ndio uhizbia huu? Huu si ndio uhizbia wenyewe? Kwamba wanafunzi shekhe wao hata akitahadharishwa bado wabaki kumng'ang'ania, bado waendelee kufungamana naye. Haya ndio maneno yanavyolazimu. Sasa huu si ndio uhizbia wenyewe? Au wewe hujui maana ya hizbia? Wewe Adamu hujui maana ya hizbia wewe? Huu si ndio uhizbia wenyewe huu? Na umesema mwenyewe kwamba katika matatizo ya masalafi wengi Tanzania Ni kutofahamu maana ya hizbia. Sasa huenda na wewe ukawa ni miongoni mwa hao wasiofahamu maana ya uhizbia, ndio maana umewabandika masalafi kuwa wao wana taasub, na huenda unakusudia huo ndio uhizbia kwao, jambo ambalo si sawa, jambo ambalo si la sawa, si hawana taasub. Kunukuu maneno ya wanawachuoni si taasub. Rudi katika kitabu cha Sheikh Zaid Al-Madkhali, Al-Allama Zaid Al-Madkhali, kitabu chake Al-Ajwibatu Al-Manhajiyya, na hawa wameyataja maulama kwamba kurudi yani kunukuu fatawa za wanawachuoni si taasub, wala hilo si taasubi kwa wanafunzi. Sasa utaona namna gani huyo bwana amejigonga tena katika maneno yake. Yeye amedai masalafi wana uhizbia na amewadai kwamba wana taasub, lakini hizbia yeye ndio anayetengeneza na yeye ndio anayetengeneza taasubi kwa wanafunzi. Kwa hiki ni kipengele namba 1 katika kubainisha uovu wake na uhalifu wake dhidi ya ahlu sunna masalafi. Na halaka ijayo insha Allahu taala tutaelezea uovu wake, tutaelezea nukta namba 2, tutaelezea sehemu ya pili katika uhalifu wake dhidi ya ahlu sunna wal jamaa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.